Neema ya uzima mpaka muda huu. Jana kwa muda huu, kurudi nyuma mpaka na juzi, ni wangapi ambao wameshtukizwa na homa na matatizo mbalimbali, wamepelekwa ambapo walikuwa hawataki kupelekwa. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ya uzima, amekujalia siha salama. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na endelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupatia neema ya uzima. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tutakwenda pale ambapo sisi tunapapenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaparidhia. Khutba ya leo ni nini? Kichwa cha habari kinasomeka kun saidan kula yaumi, kun saidan. Mambo ni mengi na haya mambo yanasemwa kila siku. Hakuna asiyetambua jambo la wema lina faida yake. Sasa sisi tunakumbusha kun saidan, endelea kuwa mwema, na kama ulikuwa wewe sio mwema, basi anza kuwa mwema kuanzia leo mpaka kifo kikukuta hali ya kuwa wewe ni mwema. Kun saidan. Hadithi ni nyingi, aya ni nyingi ambazo zinaeleza kun saidan, iwa wewe ni mwema, pambana katika hali yako yote, pambana vyovyote utakavyopambana, lakini kun saidan, iwa wewe ni mwema, utafaulu. Majibu yake hautoshi muda. Kun saidan, Allah anaeleza wa amma alladhina su'idu fa fil janna khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majdud. Ukianza kufasiri hizi aya ni muda hautoshi, na njia za wewe kuwa mwema zinatambulika. Ili wewe uwe mwema, tayari Mtume kashaweka wazi njia za wewe kuwa mwema ni kupambana tu. Ufanyaje ili uwe mwema? Kwa sababu tunaona watu wanapambana kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri, na maisha mazuri pia ni katika wema. Watu wanapambana, wanahangaika kwa ajili ya kuyatafuta maisha mazuri. Al-imanu wal-amalu salih sirru hayatika tayyiba. Al-imanu wal-amalu salih sirru hayatika tayyiba. Ukawa wewe umeamini tayari, una imani iliyonyooka, imetulia, safi. Wal amalu salih, na matendo mazuri, ukawa unapambana, unafanya matendo mazuri. Sirru hayatika tayyiba fahris alayhima. Kun saidan, kun saidan. Wameeleza ndugu zangu, ni mengi ya kueleza. Ya khadima aljismi kam tashqa li khidmati, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi, atatlubu ribha mimma fihi khusranun, atatlubu ribha mimma fihi khusranun, aqbil ala ruh, aqbil ala ruh, wastakmil fadailuha, wastakmil fadailaha, aqbil ala ruh wastakmil fadailaha, fa anta birruhi la biljismi insani. Aqbil ala ruhi, kun saidan. Pambana ndugu yangu Muislamu, pambana utakavyopambana, tengeneza nafsi yako, tengeneza hapa, tayari utakuwa umefaulu na maisha mazuri utayapata unayoyatafuta kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wa inna fi jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Kun saidan. Ustadhi ya kueleza ni mengi, na ili uweze kufaulu katika maisha yako usipate tabu hata kidogo. Kun saidan, pambana utakavyopambana. Kun saidan, Iwa wewe ni mwema, tafuta njia ziko wazi za kuwa wewe ni mwema. Kun saidan. Katika kipengele hiki tu cha kuwa wewe ni mwema, ukishakuwa wewe ni mwema, faida utakazozipata hatuwezi kueleza hata kidogo. Yaani kule kueleza hatuwezi kueleza faida ambazo utazipata na ambazo umeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu a'adadtu li'ibadi ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Kun sa'idan, kun sa'idan, kun sa'idan. Njia za wewe kuwa mwema, ndugu yangu Muislamu, ziko wazi. Kila siku tunaeleza na kila siku mashekhe wanaeleza. Kun sa'idan, iwe wewe ni mwema. Faida zake hatuwezi kueleza na siri yake ni kubwa. Kun sa'idan, Mwenyezi Mungu ameshamaliza. Wa amma alladhina su'idu fa fil janna. Unataka nini tena? Inna lilmuttaqina, tayari ukishakuwa wewe ni saidan, utavipata vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavieleza ambavyo sisi hatuwezi kueleza. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba wa kawaiba atraba. Wewe unaelewa, unajua wa kawaiba atraba, tafsiri yake unaielewa kiundani zaidi, uhalisia wake. Wa kawaiba atraba, unajua ni nini maana yake? Unajua, hata kama unajua wakawaiba atraba, hata kama utakuwa unajua tafsiri ni basi tu hivi ni juujuu, unaelewa tu kidogo wakawaiba atraba wakaasandiha na sehemu zingine, hata kama unajua ni kitu, lakini uhalisia, uhakika huwezi elewa. Sasa ili uweze kuelewa, Mwenyezi Mungu akutunuku fahamu ya kuelewa na uweze kuja kujikutia huko tunakuelekea. Maana maisha tuliyonayo ni hapa sasa hivi tulipo, hapa tulipo sasa hivi, baada ya hapa ni pale. Hapa tulipo unaelewa kabisa ndio tupo hapa, na baada ya hapa ni pale. Pale ni wapi? Unaelewa? Yaani baada ya hapa tulipo, hapa duniani ni pale, ni akhera ndo pale. Sasa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannah khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuka 'ata'an ghayra majnun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati ajma'in wastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal barrur rahim. أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وختم به الرسل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وسئل عن التقوى الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه فقال: والخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. ثم إن الله تبارك وتعالى أمرنا على أن نصلي على نبيه الوسيم، حيث قال في القرآن المجيد في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، خصيصا منهم ذي الأصل العريق الخليفة المحراب سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن تاج Sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib wa imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa kaffati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu as-sufaha'u minna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar